Na wasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake.
I thank God of the founder who dwells in his servant.
Ametuajalia sote.
He has enabled all of us.
Mungu ametukusanya pamoja asubuhi ya leo kwa ajili ya neno la kutufungua ambalo limefichwa ndani ya moyo wa mtumishi wake.
God has gathered us together this morning for the sake of the word to deliver us that he has hidden in the heart of his servant.
Wengi wametaka lakini hawajawezeshwa.
Many have wanted, but they were not enabled.
Lakini Mungu ni wa huruma na maombi ya mtumishi wake amekuwezesha, amekuajalia uko mbele za Mungu asubuhi ya leo.
But God of mercy, by the prayers of his servant, he has enabled you. You are before God this morning.
Amen.
Amen.
Hukujileta mwenyewe, umeletwa na Mungu.
You never brought yourself. You've been brought by God.
Kusudia moyoni mwako kumsikiliza mtumishi wa Mungu kwa bidii, maana ana maneno ya ajabu ambayo Mungu ambaye mwanzilishi ameyaficha ndani ya moyo wake.
Determine in your heart to listen to the servant of God diligently, because he has the wonderful word that God of the founder mother has treasured in his heart.
Maana Mungu ndiye anayenena naye, naye ndiye anayempa maneno ya kutuokoa, maneno ya kutufungua.
Because it's God talking to him, and it's the one giving unto him the word to save us, the words to set us free.
Amen.
Amen.
Niwaambia ndugu zangu, mimi nashukuru Mungu.
Today I'm so grateful to God, brethren.
Mungu ambaye mwanzilishi alinitoa mbali, mwana niliyekuwa sina heshima kwa mzazi.
God of the founder mother took me from very far. I was a child. I never honored my parent.
Nilimchukia baba, nilimdharau baba.
I really despised my father.
Nyumbani mwetu siku moja kukawa hakuna vikombe hivi vya kunywa chai.
One day there were no cups to take tea at home.
Baba hana kitu.
My father never had anything.
Nikamwona anaingia na vikombe vitatu.
I saw him coming with 3 cups
Maana kwetu tulikuwa watoto watatu.
because you were 3.
Vikombe hivyo mimi nilivyomwona akiingia navyo nikamkimbilia kumpokea.
Those 3 cups, when I saw him with the cups, I ran unto him and received the cups.
Hawa wenzangu walitulia.
My fellow sisters were settled.
Mimi niliwaambia angalieni baba amekuja na vikombe, mimi nikakimbia.
I ran unto him when he came with the cups.
Vikombe hivyo si kwamba ni vikombe,
They were not cups as such.
ni kwa kuwa vimewekelewa mikono kama vikombe.
They just have the handles like the cup.
Ilikuwa ni hii mikebe ya maziwa ya Safariland.
These are the tins for the milk.
Yamebambuliwa zile karatasi, sasa inameta.
They've been peeled off now, they are so glittering.
Basi wenzangu wanaelewa ni mikebe, mimi ni mdogo sikujua ni mikebe.
Now, my fellow knew these are the tins. I never knew these are the tins.
Basi nikawa na raha, tumeletewa vikombe tena vinametameta.
I was so much you've been brought to very good cups.
Jioni mama akapika chai, mimi nilikimbilia kuosha kikombe changu kujitayarisha.
In the evening, my mother prepared tea. I was the first to take my cup.
Alipomaliza kupika mimi ndio wa kwanza kukimbilia kupewa hiyo chai.
After preparing the tea, I went first to receive the tea.
Basi kuchukua kile chai nilikimbilia kuweka mdomoni.
So taking my cup, I was very fast to put it in my mouth.
Basi nilichomeka mimi, kumbe ule ni mkebe.
I was burnt. I never knew that was a metallic tin.
Basi pale ndio nilizidi kumkataa baba.
So to that point, that's when I continually rejected my father.
Nikasema angalia, haya hivi ni vikombe gani vinavyochoma kama kaa la moto.
I said, look at this now. What type of cups are these burning like a coal?
Nikazidi kumdharau baba.
I continue despising my father and continue despising my father.
Nikazidi kumdharau baba. Lakini Mungu aliye ndani ya missionary, aliyempa elimu hii, aliyemfunulia siri hii, ndugu zangu, mimi nikasamehewa, mimi nikapona.
But God who dwelt in missionary, who gave him this knowledge, who revealed unto him the secret, brethren, I was forgiven. I was healed.
Mungu akanijalia kupenda baba, Mungu akanijalia kumheshimu baba.
God enabled me to love my father. God enabled me to honor my father.
Hata leo nina amani maishani mwangu, maana Mungu alinirudisha kwa baba.
Even today I have peace in my life. Because God returned me to my father.
Mungu alinirudisha kwa baba.
God returned me to my father.
Lakini nilimkataa baba kwa mengi.
But I totally rejected him in so many areas.
Maneno haya yako ndani ya moyo wa mtumishi wa Mungu.
These words are in the heart of the servant of God.
Anaenda kutupa asubuhi ya leo.
He is going to usher unto us this morning.
Jaliwa kuelewa ndani mwako.
Be able to understand in you.
Ulifanya nini huko nyuma?
What did you do in the past?